Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameutaka uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji kuhakikisha wanasimamia vyema kumaliza kwa jengo la uwanja wa ndege la Terminal 3 na kuzifanyia marekebisho kasoro zote kabla ya kuzinduliwa jengo hilo mapema mwezi Mei mwaka huu. Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayo mara baada ya kukagua harakati za ujenzi katika uwanja wa ndege wa Terminal 3, jengo ambalo linatarajiwa kutoa huduma kwa wasafirishaji wa nje ya nchi kuingia na kutoka Zanzibar. Dr. Mwinyi ameonyesha kuridhika na ujenzi huo kwa maeneo mbalimbali na baadhi ya maeneo mengine amelazimika kutoa maelekezo yanayohitajika marekebisho.
Lakini la pili, kuna mambo ambayo bado hayajakamilika. Kwa mfano, sioni mabango yanayoonyesha flights. Unatakiwa mtu ukifika uone flight yangu Oman Air, gate namba fulani inaondoka saa fulani. Hayo lazima yawekwe, ndio airport za sasa zilivyo. Kwa hiyo moja la mwisho ni kwamba naambiwa kule nje kwamba bado kuna sehemu itapandwa majani, kuna sehemu itatolewa barabara, kuna fensi. Hayo yatatuchelewesha. Unapokuwa unajenga jengo kama hili, husubiri umalize ndio uanze kupanda majani. Majani yangekuwa yashapandwa siku nyingi. Sasa nawataka wahusika, landscaping ni muhimu kama jengo lenyewe. Wasije wakafanya landscaping haina umuhimu.
Rais Mwinyi amewataka watendaji kuhakikisha huduma zinazotolewa hapo ziende sambamba na uhalisia wa jengo lenyewe.
Kabla hatujafungua, haya yote tuliyozungumza yawe yamekamilika, ili tuwe tuna airport ya kisasa. Watu watambue kwamba utalii ni, yani sura ya nchi inaanza pale mtu anaposhuka. Kwa mtu akitoka kwenye ndege tu, akifika hapa anasema hii nchi nzuri au mbaya.
Wakati wa ziara hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Amur Hamil Bakari ametumia fursa hii kumwahidi Rais kufanya marekebisho yote, huku akimtambulisha Rais hatua mbalimbali zilizofikiwa katika ujenzi huo.
Wataanza kuja mafundi wanaohusiana na kuweka mifumo ya immigration.
Jengo hilo la kisasa linatarajiwa kutoa huduma kwa wageni mbalimbali wanaotarajiwa kuongeza idadi ya watalii nchini. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.